Dhamiria kuvishinda vita vyote vitakavyoinuka kinyume na hatima yako. Tumeanza kuelezea neno la kwanza, dhamiria. Tumesema dhamiria manake nini kanisa? Uwe tayari. Dhamiria manake uwe tayari, alafu au ujiandae. Dhamiria manake ujiandae kwa jambo lolote huko mbele, ili litakapokuja lisikusurprise. Litakapokuja usianze kulia, litakapokuja useme what is this, mbona hiki, mbona mimi, mbona wakati huu. Watu wakanajiuliza maswali, mbona hiki, mbona mimi, mbona wakati huu? So tumeona hapo kitabu cha Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 2, uwe tayari, si ni sawa? Tena uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kwenye kila wakati hakikisha kwamba uko tayari kulihubiri neno. Haijalishi moto gani nakuja, lakini uwe tayari kulihubiri neno. Uwe na hazina ndani yako, hazina ya kutoa na kuipa hiyo changamoto, sio mtupu. Uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kwa hiyo must be ready, kwa sababu haya mambo lazima yatatokea tu kwenye safari yako ya kuelekea kwenye hatima yako. Luka sura 4 mstari wa 13. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Tumesema Ibilisi waga na tabia ya kukuacha kwa muda. Wakati unashinda hilo jambo, yeye anakimbia mbele, apotei, anakimbia mbele kutafuta fursa nyingine ya kukwamisha. Kwa hiyo ni master kwenye ile eneo, ni mkongo kwenye ile eneo, ni fundi kwenye ile eneo, fundi wa kutafuta fursa. Ukitafuta tafsiri nyingine hapa, si kumbuki exactly ni tafsiri gani hapa. King James inasema he departed from him for a season. Kuna tafsiri nyingine ya Kiingereza inasema alimwacha akatafuta fursa nyingine, akatafuta fursa nyingine. Na kweli tunamuona kule wakati Bwana Yesu anataka kumaliza huduma yake, tunamwona anatokezea kwa Petro. Ashukuriwe Mungu, Petro alimtambua, alijua yuko hapa. Nani, sorry, Bwana Yesu alimtambua, akajitokeza kwa Petro na Bwana Yesu akamtambua, akasema ya huyu sio Petro tena. Na ni master. Imagine ametembea kwenye huduma yote ya Bwana Yesu, yuko sambamba hivi, anatafuta fursa, yuko sambamba hivi, anatafuta fursa, huduma yote anatafuta fursa. Na unaona, unajua fursa alipatia wapi? Alipoona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 23, lakini wewe unaweza kusoma kuanzia ule mstari wa 18, mstari wa 14 kushuka kwa mstari wa 23. Baada ya kuona Petro amejibu vizuri na Bwana Yesu amemsifu kwa kujibu vizuri, ya kwamba Petro, mara hii haukuwa wewe, hazikuwa akili zako, ni mbingu moja kwa moja zimekufunulia. Yaani babangu wa mbinguni moja kwa moja amekufunulia hili jambo. Yaani hili jambo sio akili zako Petro. Yaani hili jambo ni Mungu mwenyewe amezungumza na wewe. Damu na nyama hazijakufunulia hili jambo, Baba wa mbinguni amekufunulia. Yaani hivi tunavyoongea moja kwa moja amesikia kutoka mbinguni. Sana akasema hivi, si ni hapa hapa sasa. Wakati anasifiwa ya kwamba amepata hii idea kutoka mbinguni, nichomeke na kitu changu hapa hapa. Ukiangalia hiyo mistari imefuatana. Yaani mistari ya kusifiwa, mstari wa kusifiwa na mstari wa kuharibu ilikuwa imefuatana. Vipi ingelikuwa ni wewe? Ngumu sana kumtambua. Ni master kwenye ile eneo. Hey, ni master, ni mjanja shetani. Ndicho alichobakishiwa. Hakuondolewa ujanja. Ila nguvu alinyang'anywa pale msalabani, ila werevu na ujanja aisee anao. Anao mpaka Paulo anasema nachelea kama alivyomuingiza Eva kwenye 18, asije akawaingiza na ninyi kwenye 18, mkaacha unyofu wa kwanza wa Kristo. Ni mjanja shetani, master kwenye ile eneo. Utafuta fursa kwa namna ambavyo huwezi kutarajia ya kwamba yuko hapa. Yaani Bwana Yesu asingekuwa makini, kwa kifupi ni kwamba angesema yes, jamaa bado ana download. Ame download muda si mrefu, lakini bado ana download huyu jamaa alichokisikia exactly Mungu amesema naye. Lakini cheki Bwana Yesu alivyo master. Hey. Yesu Bwana, moja ya jambo ambalo najifunza kwake 100% ni uwezo wa kutambua mambo. Biblia inasema akatambua alichokuwa anakifikiri, akatambua alichokuwa anakizungumza. Yaani mlikuwa mkiongea mkinyamaza hivi, yake angalie hivi. Najua mlikuwa mnaongea nini.
Hilo ndio eneo ambalo kwangu mimi ni exposure kwa kweli. Biblia inasema hakujiaminisha kwa watu kwa sababu aliwajua. Unasema Biblia inasema hakujiaminisha kwao kwa sababu aliwajua, yaani alikuwa anamjua mwanadamu tokea mwanzo. In fact yeye ndio chanzo cha mwanadamu. Kwa hiyo hakujiaminisha kwa wanadamu. Na Biblia inasema mtu wa rohoni yatambua yote, si ni sawa? Na yeye atambuliwe. Kwa hiyo hiyo ndo dhamiria, uwe tayari. Yaani niwaambie tu kweli, vita vitakuja tu kuzuia usifikie kwenye kesho yako ya baraka. Vitakuja, ulikuwa unapenda upendi, vitakuja tu. Na ukitaka visije, kufa. Yaani ukikata roho tu vimeishia hapo. Yaani na hapo na watu watakuwa wamesema imefanyaje? Imekwisha. Na usahau aliposema imekwisha akaisalimu roho yake. Kwa ukitaka vita viishe kabisa duniani, usipate jam, wanasema Waswahili, wewe acha tu iishe, kata roho. Ukifa utakuwa unapiga mapambio mbinguni, huwezi kumpata shetani mbinguni. Huwezi kumpata mbinguni, huwezi kumpata. Kwamba wakati ule wa Ayubu alienda kuzungumza na Mungu, Yesu yupo tayari. Yaani kinachomfanya shetani asirudi mbinguni tena ni Yesu, kwa sababu anakumbuka alichofanyiwa kule kuzimuni, ndio maana haendi tena. Kwa ile zile maana zile ambazo watu wanazo, zile maana ambazo watu wanazo zile ya kwamba anaweza tena kwenda akaanza kuhojiana na Mungu, haipo tena, kwa sababu Yesu alishafufuka, ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Akiwaza kwenda, nafikiria jamaa ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndio mtendaji mkuu, hawezi kwenda. Haya, neno jingine la kulizingatia kwenye hiyo title ni vita. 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 Neno la pili la kuzingatia kwenye hiyo title, vita, ni vita. Vita maana yake ni upinzani. Andika. Vita maana yake ni upinzani, au vita maana yake ni kizuizi, ni upinzani au kizuizi au vizuizi. Vita ni upinzani au vizuizi. Ni unaona kabisa pale pana jambo langu la baraka zaidi ya hili hapa ambalo ninalo. Pale pana jambo langu la baraka zaidi, lakini hapa hivi, hapa katikati pana kitu kinakuzuia kufika kwa hilo jambo la baraka zaidi. Kwa hiki kizuizi ambacho kiko hapa, haijalishi kitakuwa na formality ipi, point ya msingi kinakuzuia, haijalishi formality, haijalishi namna, lakini kama la kuzuia, hiyo tunaita ni vita. Haijalishi imekaaje kaje, lakini kama inakuzuia kulipokea hilo jambo la baraka na la utukufu zaidi, tunaita nini? Vita hiyo, upinzani au kizuizi. Nani ananielewa? Naelewana vizuri? Yaani haijalishi ni limekaa katika mfumo gani, lakini kama ndani yako unashawishiwa kwamba ndio la kuzuia, ujue ni vita hiyo. Tatu, hatima. Hatma ni mwisho mkuu, mwisho wa utukufu ambao Mungu aliuandaa kwa ajili yako kwenye lile jambo ambalo alikuitia. Ni mwisho wa utukufu ambao Mungu aliuandaa kwa ajili yako kwa lile jambo ambalo alikuitia. Wewe ni mfanyabiashara, pana mwisho mkubwa wa utukufu. Sasa hivi amkini mfanyabiashara ambaye unatembea na baiskeli, Mungu aliprogram maisha yako yasiishie hivyo. Aliprogram ya kwamba ifike wakati unatembea na ndege. Huyo ni Mungu. Mwisho wa baraka ambao Mungu alikuwa amekuandalia kwa lile jambo ambalo alikuitia kulifanya. Mwisho wa baraka. Hiyo ni hatma. Ni ule mwisho wa utukufu. Ukijaribu kuangalia mateso yalitaka kuwa ni upinzani wa Bwana Yesu kwenda kwenye mwisho wa utukufu. Lakini mwisho wa utukufu ni Yesu kufufuka, kupaa na kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Huo ni mwisho wa utukufu. Kwa hiyo lakini mateso, kifo ulikuwa ni upinzani uliomkalisha Bwana Yesu siku mzima Getsemani, anajaribu kuquit. Ulikuwa ni upinzani wa kumzuia, na hiyo ilikuwa ni vita manake. Pale Getsemani, kwa kifupi, Yesu alikuwa yuko vitani kuondoa kizuizi ambacho kiko mbele yake. Yeah, sio kafikiri ni jambo dogo, ilikuwa ni vita hiyo. Wewe unashukurugi tu waga uombi, yani unashukuru. Alafu kishukuru mikate inaanza kushuka. Yani unashukuru tu. Leo unaomba mara ya kwanza, hakuna jibu. Nenda mara ya pili, Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Mara ya pili hakuna kitu. Mara ya tatu unachosaidiwa tu ni malaika anakuja kukutia moyo, Bwana endelea tu. Pana kesho ya baraka, endelea tu, kaza mwendo, pana mwisho wa baraka. Kwa hiyo hiyo ni hatima. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa maana ya kudhamiria? Umeelewa maana ya vita? Na umeelewa maana ya hatima? Umeelewa sawa sawa? Nisaidie kuandika mistari ya ufahamu. Pate mistari ya ufahamu. Mistari ya ufahamu. Tuzungumzie, tuone mistari ya ufahamu. Mistari ya ufahamu. Mstari wa kwanza wa ufahamu ni kitabu cha Yoshua sura ya 17 mstari wa 14. Yoshua sura ile ya 17 mstari wa 14. Nataka tufungue Biblia haraka haraka. Yoshua sura ile ya 17 mstari wa 14. Fungua Biblia yako chap chap. Fungua Biblia yako chap chap. Yoshua sura ya 17 mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Biblia inasema, kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kuwa ni urithi wangu? Nataka uzingatie maneno, neno moja baada ya jingine, itakusaidia sana. Kisha wana wa Yusufu wakanena na Yoshua. Si mko hapo nakosoma eh? Wakanena na Yoshua wakasema, kwa nini umenipa mimi kura moja tu na fungu moja kwa urithi wangu? Nazungumzia na watu ambao nimeona wasemaje, hapa nilipo sijafikia mahali nilikuwa nataka. Na nazungumza na watu kama hao. Wa kwanza hao ni mimi. Hapa nilipo sijafikia mahali ninapotaka, sijafikia mahali ninapotaka. Hapa nilipo sijafikia kwenye kesho nilikuwa naiona ndani yangu. Huu sio mwisho ambao nilikuwa nauona kwenye roho yangu. Ndo kama wana wa Yusufu, una tofauti nao. Na wao waliona hamna kura moja, hamna. Ili fungu ni dogo kabisa. Na wanapaswa kuwa na tabia kama hizi. Sio dhambi. Kwa kuwa mimi ni taifa kubwa la watu. Wewe. Na mimi nawaambiaga kwamba mimi ni taifa hodari. Yeah. Dhaifu atakuwa taifa hodari. Mimi nilichagua hiyo ya taifa hodari. Elfu ni nzuri, lakini mimi nilichagua bi yake. Taifa hodari ni nzuri zaidi kuichukua. Mimi ni taifa kubwa la watu. Kwa hiyo watu wote ambao mko mahali hapa mnajiona ya kwamba mimi ni taifa kubwa la watu. Mimi ni biashara ya kitaifa. Unajihisi hivyo ndani. Na mkini unamlalamikia Mungu, mbona hapa ni padogo, mahali hapa tuka hapo ni padogo. Basi tusogee Jordan, tukakate miti kama boriti, tukajitengenezee eneo pana. Usahau kwa Jordan pia pana mtu anaweza kumeza shoka lako na ukashindwa kuendelea na shughuli zako. Kwa kila mahali unahisi pana kujinafasi, patakuwa na jambo litakudai tu. Watu hawapanuki hivi hivi, hawaendi mbele hivi hivi. Mimi ni taifa kubwa kwa sababu Bwana amenibariki hata hivi sasa. Yoshua akawaambia kwamba wewe ni taifa kubwa la watu. Okay? Kwamba wewe taifa kubwa la watu. Haya, kwea uende mwituni. Kama unajihisi wewe ni taifa kubwa la watu, you must be responsible. Unajihisi ya kwamba una ukuu, unajihisi ya kwamba una kesho kubwa, unajihisi ya kwamba hapa nilipo hapatoshi, basi una kazi ya kufanya. Wana wa manabii walipoenda ilibidi kukata miti, ilibidi kuwajibika, wengine wakapoteza mpaka na vyuma vya watu walivyokuwa wameviazima. Kuna wajibu kwamba taifa hodari, hamna shida, kwea uende mwituni ujikatie mahali hapo kwa ajili ya nafasi yako katika nchi ya Waperizi. Usisahau ya kwamba unajikatia mahali watu wapo. Kwa una kazi ya kufanyaje? Ya kuwafukuza ndio kate kwa huru. Na hao Warefai, ikiwa hiyo nchi ya vilima vya Efraimu ni nyembamba haikutoshi, kama haikutoshi nchi ya Efraimu, basi sogea kule, kutana na Warefai na Waperizi, afukate eneo la kutosha ambalo unalitaka. Mimi nampenda sana Mungu. Yaani ni mambo marahisi kabisa. Unataka kesho kubwa ya baraka, hakuna shida. Inuka nenda mwituni. Mwituni maana yake hakuna kitu, mahali ambapo hakuna kitu. Lakini pia panakaliwa na aina fulani ya watu. Hawatakuacha ukate mwitu wao hivi hivi, watakuajibisha kidogo.
Wana wa Yusufu wakasema, hiyo nchi ya vilima haitoshi sisi. Nawapenda sana. Nawapenda sana wana wa Yusufu, yaani walikuwa ni watu tofauti sana, watu tofauti sana. Pamoja na hayo bado haitutoshi. Lakini Wakanani wote wakao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma. Ni kweli wana Yusufu wanaiona kesho ya baraka, walikuwa na kakisingizio fulani. Kesho ya baraka wanaiona, ila angalia hapo. Lakini Wakanani wote wakao katika nchi ya bondeni wana magari ya chuma, hao walio wa Bethsheani na miji yake, na hao walio katika bonde la Israeli pia. Kisha Yoshua alinena na nyumba ya Yusufu, maana ni Efraim na Manase, akawaambia, wewe u taifa kubwa la watu, umesema wewe ni taifa kubwa, nawe una uwezo mwingi, hutapata kura moja tu. Wewe ni taifa kubwa na umekataa kupata kura moja. Lakini hiyo nchi ya vilima itakuwa ni yako, maana ijapokuwa ni mwitu wewe utaukata. No excuse. Umesema ya kwamba wewe ni taifa kubwa, umesema kwamba mahali hapa hapatoshi. Sasa utaenda kwenye ile nchi ya vilima, ijapokuwa ina mwitu, utafanyaje? Utaukata. Lazima uwajibike. Ukitaka kesho kubwa, lazima ufanyaje? Watu wa Mungu, uwajibike. Haya, na matokeo yako yatakuwa ni ya kwako. Ukikata, matokeo ni ya kwako. Ni yako hayo matokeo, utachangia na mtu, ni matokeo ya kazi yako. Kwa kuwa wewe utawafukuza hawa Wakanani, wajapokuwa wana magari ya chuma, wajapokuwa ni wenye uwezo, utawafukuza. Kama unataka mahali papana zaidi, lazima upigane. Siwasikii, lazima upigane, lazima uondoe upinzani, ukubali kukata msitu, alafu ukubali pia kupigana na wanaomiliki huo msitu. I love God. Na mimi nawapenda viongozi kama kina Yoshua. Unasema nataka niguse Tanzania. Good. Na kwa habari ya Mungu atakwambia kwamba ni sawa kabisa. Ni sawa kabisa. Lakini issue inakuja kama mapepo ya mtaani kwenu yamekuzuia kuomba. Sasa mapepo ya kitaifa atakufanyaje? Ndio kuna wakati unaanza kuwaza vitu kama hivyo. Kwamba ijapokuwa pana hawa Refai, hata kama wapo utawafukuza mwenyewe. Si unataka nchi pana zaidi, utawafukuza. Kama ina msitu utaukata mwenyewe, maana hakuna mtu atawajibika kwa ajili yako. Unajifunza kitu gani? Unataka mahali papana zaidi, unataka mwisho wa utukufu zaidi. Moja, lazima uwajibike. Mbili, lazima uwe tayari kupigana vita. Andika hivyo vitu. Unataka kesho kubwa zaidi, unataka utukufu mkubwa zaidi, unataka kesho ya baraka zaidi. Moja, lazima ukubali kuwajibika. Mbili, lazima ukubali kupigana vita. Lazima ukubali kuwajibika na lazima ukubali kupigana vita. Njoo ujavyo, nitakuinukia, kwa sababu nataka nifike hapo. Nataka nifike hapo, lazima ukubali. Ha? Kuna kitu kinanifurahishaga sana kwa wale ambao wamesoma Biblia vizuri. Kuna kitu kinanifurahisha sana. Mungu ni wa ajabu sana. Naomba niwaambie kanuni ya upako. Kanuni ya mafuta iliyokuwa inamiminiwa wafalme kwenye Agano la Kale ilikuwaje kwaje? Naomba mnisikize kidogo niwape siri moja tofauti sana. David amemiminiwa mafuta ya ufalme ila alirudi kuchunga kondoo. Yaani kuna kitu lazima ukifanya hayo mafuta yawe mafuta kweli. Bwana mdogo amemiminiwa mafuta kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16. Amemiminiwa mafuta kwenye hiyo sura. Alafu sura ya 17 inatokea changamoto. Na baada ya kuitatua ile changamoto ndo akakaa kwenye nafasi ya yale mafuta. Kwa nisikilize, huwezi kuoccupy hiyo nafasi hivi hivi. Hata kama kweli neema unayo. Nilikuwa naota mchungaji, naombeaga watu. Nilikuwa naota mchungaji napanda kwenye ndege. Yesu, una ndoto kama Yusufu. Wangapi mahali hapo wamewekwa wote wamepanda kwenye ndege? Sio dhambi. Weka mkono juu. Usiogope, usiogope. Hata kama bado, nyosha mkono juu. Umewekwa wote wamepanda kwenye ndege.
Ndege. Eh? Umewahi? Kuna watu baadhi wamewahi, sio mbaya. Hata kama hujawahi, yamkini umewahi kwa wazo la mchana. Naam. Wengine utakuta wameota mchana ukiwa unatembea. Kuna ndoto kama hizo. Yeah, zipo. Naita dreams. Yeah, zipo. Kuna vision za usiku naziita ndoto, lakini pia kuna dreams. Mawazo ambayo yanakuja ndani yako yaliyowiana moja kwa moja na kesho yako. So naomba nisikize kwa makini. Ni kweli hiyo neema iko ndani yako, iko kitu, hayo mafuta, huo pako uko ndani yako. Nimekuita uwe nabii wa mataifa. Ni kweli nimekuita uwe nabii wa mataifa. Ni kweli. Yani kabla ya kuingia kwenye tumbo la mama yako mimi nalikujua. Na imagine kuna watu ambao wako mahali hapa walitakaswa na Mungu kwenye matumbo ya mama zao. Sio madhabahuni, kwenye matumbo ya mama zao. Yaani Yeremia alitakaswa akiwa kwenye tumbo la mama yake, alipokea utakaso, uwakfu ulikuja akiwa tumboni. Mungu alishamtenga akiwa tumboni, imagine. Lakini angalia hapo mbele kidogo, utaona Biblia inasema kwamba watapigana nawe lakini hawatakushinda. Yaani hapo hapo. Watapigana nawe lakini hawatakushinda. Hivi ni mstari wa ngapi? Ni hapo hapo yani. Randa rabakosa rikaskovila marila hanos lekeskevelia suva manda rabakosa. Mstari wa ngapi? Mstari wa 19. Ni sura ya kwanza hiyo hiyo, mstari wa mwisho. Sura ya kwanza hiyo hiyo, lakini mstari wa mwisho angalia. Yaani jaribu kufikiria, unamlalamikia Mungu, unamwambia hivi, mimi ni mtoto, anakuambia wewe sio mtoto. Imagine anakuambia wewe sio mtoto. Yaani kwenye ufalme haunaga cha mtoto. Alafu eti mtoto mdogo bwana Mungu haoni hata haya. Anamwambia hivi, nao watapigana nawe. Maana you are going to fight. Pamoja na huo wakfu ambao nimekuwekea kuanzia kwa tumbo la mama yako, but you are going to fight whether you like it or not. Kesho kubwa ziji kwa watu wanyonge wanyonge, wavivu wavivu, wa kawaida wa kawaida. You are going to fight. Watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Nilifikiri Mungu kuwa pamoja naye atamwepusha na vita. Imagine, mimi nilifikiri ya kwamba atamwepusha na vita, lakini jambo la ajabu ni kwamba akamwambia nitakuwa tu pamoja na wewe. Kwa wale ambao hawajui, Yeremia alimtupia kwenye mikatale, mpaka kuna wakati alimwambia mfalme, naomba usinitupie kule. It was a fight. Walimfanyia mambo mengi sana maovu Yeremia. It was a fight. Mambo yatakuja hivi hivi, utaongezewa eneo hivi hivi. Sikiliza, ukiwa mvivu unabaki na kura moja. Ukitaka kura mbili, panda ukakate msitu. Namba 2, ukapigana na wale jamaa watoe wanaomiliki huo msitu. Kwa maana yake pana watu wanamiliki hayo maeneo. Mungu ndivyo alivyo. Kuna watu wanamiliki. Unataka nafasi ya Sauli, Sauli yupo. Sauli yupo hajafa. Jaribu kufikiria. Ufalme wa Mungu ni tofauti sana. Mungu anakupa nafasi ambayo imeshikiliwa na mtu. In fact, ukijaribu kuangalia kwa makini, nafasi gani ambayo unaitaka sasa hivi ambayo mtu mwingine hajaikalia? Haipo. Kila nafasi unaitaka mtu ameikalia. Ni kweli ni mume wako, lakini yuko kwa mahusiano na binti fulani hivi. Unapaswa kumtafuta Mungu mpaka avunje nini? Mahusiano. Hakuna nafasi ambayo haijakaliwa. So hiyo ni David. Mafuta yako juu yake. But thank God mafuta yana tabia kumsukuma mtu fulani kwa namna fulani aende vitani. Kama David. Alipoenda vitani pale, mtizamo wake ulikuwa na tofauti kwa sababu ya mafuta yaliyokuwa ndani yake. Ndio akashughulika na Goliath. Amemaliza kushughulika na Goliath, vita vingine vikainuka. Ni watu wa Mungu. Hey. Haya bwana. Kuna mtu mmoja alisema, aliimba unapenda dezo dezo, ndugu yangu yatakushinda. Sasa naomba nisiimbe tu kwa heshima madhabahu. Lakini ni kikoti ni nzuri. Yatakushinda. Anamaliza hivi kupigana na Goliath, ghafla hey, mwenye nafasi anainuka naye. Vita vya Sauli vilikuwa ni vibaya kuliko vya Goliath.
Kumbuka Goliath alikuwa ni Mfilisti asiyetahiriwa. Sauli alikuwa ametahiriwa. Umeona hapo? Unatokana na vita ya mtu asiyetahiriwa ambaye ilikuwa ni nyepesi. Mtu ambaye alikuwa na Mungu, hana maagano na Mungu. Unaanza na mtu wa Mungu alikuwa amepakwa mafuta na nani? Na Mungu. Unaanza kupambana naye. Imagine. Ndio maana hata watumishi wa Mungu, nataka ukuu, unaanza kupambana na mapepo ya nchi. Ukimaliza unakuja kupambana na wachungaji na wainjilisti wa nchi. Watasema wewe sio mtumishi wa Mungu. Eh? Umeona haya mambo eh? Haya maisha ndivyo Mungu alivyo ya program. Ndivyo Mungu alivyo ya program. Unatoka kupigana na pepo kwa sababu Goliath ni pepo kweli. Alafu unakuja kupambana alafu unakuja kupambana sasa na mtu ambaye amepakwa mafuta. Hiyo ni David. Na hata wale mnaosoma Biblia pia, Sauli alipopakwa mafuta aliendelea kuwa mtu wa kawaida nyumbani, mwananchi wa kawaida, mpaka ile siku amesikia ile kufuru. Sijui Wafilisti waliwaambiaje, kuna kakesi fulani kalitokea kakapelekea watu sijui kumwaga damu nchi nzima. Kuna scenario fulani fulani hivi siwezi kuielezea kwa sababu si ikumbuke kwenye ukamilifu wake. Hilo jambo walilofanyiwa liliamsha hasira na wivu wa kimungu ndani ya Sauli, akatoka kwenda vitani. Na alipoenda vitani, Biblia inasema kwamba wakampaka mafuta mara ya pili kumthibitisha baada ya kupigana vita. Maisha ndivyo Mungu alivyoyaprogram. Unataka papana zaidi, be ready to fight. Unataka pakubwa zaidi, be ready to fight. Yeah. David ili nani huyo? Yakobo ili jina libadilike kutoka kwenye Yakobo kwenda kwenye Supplanter. Jamaa ana hofu hofu, yani ana wasiwasi wasiwasi, anamwogopa kaka yake Esau. Anawaza kwamba anaweza kuja kumuua kwa sababu ya huo wivu, alichukua baraka yake. Mungu akamwambia you are not ready for the future. Hauko tayari kwa kesho kubwa. Yeah, Mungu akamcheki. Mungu akamcheki, hauko tayari na kesho kubwa. Jaribu kufikiria Mungu aridhiki yani. Tayari kijana ameshapigana vita na bosi wake. Amepigana vita akubalishiwa mshahara mara 10. Ilikuwa ni vita, sio vita? Vita. Hata kutoka kwa ile nyumba ilikuwa ni vita. Kutoka kwa ile nyumba ilikuwa ni vita. Haikuwa jambo dogo, ilikuwa ni vita. Hakuwa anataka atoke. Alimuonea, akambalisha mshahara mara 10 na bado alikuwa hataki atoke. Ilikuwa ni vita hiyo. Na bado Mungu akamfuata mwenyewe kwa malaika wake. Wakaenda kupigana mweleka mpaka alfajiri. Mungu mwenyewe akasemaje? Hakuna, siwezi kuacha. Bado na hofu. Bado na hofu. Unaweza kuelewa kwamba Mungu haitaki hofu yako iende mbele. Kuna namna ataitengenezea mazingira tu mpaka ife. Oh, Mungu anaweza kuletea mazingira mpaka hofu yako ikafa. Mpaka ukasahau kuogopa. Kuna watu siku hizi hawaogopi tena. Kwa sababu kuna wakati waliugua mpaka wakakaribia malango ya mauti. Waliogopa mpaka kuogopa kwenyewe kukaisha. Ingekuwa kuna kuogopa tena wangeendelea kuogopa, lakini pameisha. Na watu Mungu amepitia kwenye experience, ndugu yangu. Oh. Haya, kwa haya mambo ya muhimu sana unapaswa kuyajua kwa upana huo na kwa kina hicho. Unataka papana zaidi, unataka mahali penye utukufu zaidi, be ready to fight. Mwambie jirani yako uwe tayari kupigana vita. Yes. Haya, ukiangalia pia kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura 30 kuanzia mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura 30 kuanzia mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura 30 kuanzia mstari wa 6. Nataka niongee pia na group fulani la watu. Nataka niongee na group fulani la watu. Samueli wa kwanza sura ile ya 30. Mantarabasa liskovila marila sketoshe vendele braka sovela diesov. Kuanzia mstari wa 6 Biblia inasema hivi. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Nisikilize. Kuna wakati mwingine ni kama vitu vyako vimeondolewa, ikiwa ni pamoja na mtu yamkini utakuta alikuwa anatarajia kwamba atakuwa na ndoa nzuri ya baraka, let's say, Alafu akajikuta ameangukia kwa mikono ya mtu mgeni, akampachika mimba, lakini bado nia ya kuwa na ndoa nzuri ya baraka ipo ndani yake. Ameshafanya dhambi, ameshaanguka na mtu. Nisikize hapa nikusaidie kitu. Umeanguka tayari, umeshafanya dhambi. Kama unamjua Mungu wako, utarudi mahali alipo, mtaelewana naye. Sio tu kwamba utaomba toba, lakini mtaelewana naye. Alafu kama mtaelewana naye vizuri, nikuhakikishie unaweza kurudi mahali Mungu alipokusudia. Nikupe huo uhakika. Na unaweza kurudisha kila kitu, lakini katika ile hali ya kufadhaika, katika ile hali ya kutendwa, kufanyiwa jambo baya, lazima ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Kuna wakati mwingine ambao hauhitaji utiwe moyo na mtu, unapaswa tu kujitia nguvu mwenyewe. Usipojitia nguvu unafia pale. Mke wako amechukuliwa, wake wako wawili wamechukuliwa, watu wako wamechukuliwa. Imagine mali zako zimechukuliwa, ndugu zako wamechukuliwa, mji mzima wa Ziklag umechukuliwa. Ukisema muendelee kulia pale, vimeshachukuliwa. Kulia hakutarudisha vile vitu. Ndio maana naambiaga mabinti, kulia hakutarudisha vile vitu. Iwe ni mko hapa au wengine watasikia kwa njia ya mtandao. Kulia hakutakusaidia kurudisha kitu. Lazima uinuke hapo ulipo na kujitia nguvu katika Bwana Mungu wako. Yaani mrudie huyo Mungu. Mwambie hivi, Baba, nilimisi wapi? Nilikosea wapi? Niko tayari kuinuka na wewe tena. Bado nina kiu ya kuipata hiyo kesho na kuimiliki. Nisikilize, inawezekana. Watu wengi hawajitii nguvu katika Bwana Mungu wao. Ni Mungu wao lakini hawajitii nguvu. Jaribu kufikiria mtu amefanya dhambi kanisani, wakamweka bench kule kwanza, sio wanagusa watu. Manake ana roho ya uzinzi. Hata sio anaongea na watu kwa sababu ataambukiza uzinzi. Kwa anakaa kwenye engo kule, lazima aache distance kati yake na watu. Jaribu kufikiria. Au amesimamishwa na mchungaji mbele akaambiwa malaya huyu, na amekiri mbele yenu, amefanya mambo ya kimalaya na sisi hatumtaki kanisani, tunamfukuza. Alafu ndani yako unajua kabisa kwamba uliingizwa kwa 18 ukuwa na akili nzuri, lakini bado Mungu ni Mungu wako, bado huyu baba ni baba yako. Nisikilize kwa makini, unaweza kumrudia mahali pako pasiri ukamwambia Baba, kama ile mwana mpotevu, nimekosa juu ya mbingu na juu ya nchi, nimekosa mbele zako pia, nimekosa mbele ya washirika wenzangu, nimekosa mbele ya mchungaji, ninaomba unisamehe, niko tayari kuinuka na wewe tena nikafanya hilo jambo tena vizuri, niko tayari Bwana. Lakini watu ni wachache sana wenye huo uwezo. Utakuta amejikunja, anasema basi imeishia hapa, imeishia, na itaishia hapo kweli. Utaishia pale kweli kweli, utafia pale kweli kweli. Mabinti wengi wananitafuta wengine kwa njia ya WhatsApp inbox. Amekwama hapo, yani kweli amekwama hapo kweli. Baada ya kuona ameanguka kwa hilo jambo, kila akikumbuka anaumia. Na Daudi pia alikuwa amekwama naye pale, wenzake wamekwama. In fact sio tu kwamba walichukua vitu vyake wakamchukua mke wake na watu wake, nisikilize, na wanajeshi wenzake, jeshi la Daudi likamgeukia wakataka kumpiga kwa mawe. Wewe ulioleta idea sisi kwenda na yule mfalme. Daudi akafadhaika, Biblia inasema akafadhaika kwamba wenzangu ambao tumetoka nao kule safarini, mimi nimesababisha kitu gani? Wakataka kumpiga kwa mawe. Katikati ya ile fadhaa, katikati ya uchungu wa kuondokewa na mke wako kuchukuliwa na mali zake kuchukuliwa, inasema kwamba bado akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Hao ndo wanaowini haya maisha. Hao ndo wanaowini haya maisha. Nisikizeni kwa makini. Unajua inataka gharama kiasi gani? Mama ambaye alikuwa anamwambia mtoto ya kwamba wewe mbwa wewe, hutakaa uolewe na mtu. Wewe mjinga wewe. Wewe katika wanawake na wewe ni mwanamke. Hivyo. Yaani ameisha kemba yale maneno. Kila akiyakumbuka yanaufunga moyo wake, yanampiga upofu na kumwambia hutafika kwenye kesho nzuri ya baraka. Listen to me. Ha? Hautafika kwa kesho nzuri ya baraka. Unataka ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako, kujikakamua na kujinua. No, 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 no. Hata kama niliamua maneno maovu kiasi gani, yuko Mungu anaweza kunisaidia. Akajitia nguvu katika nani? Bwana Mungu wake. Very important. Kuna wakati wa kujitoa mwenyewe. Ukiangalia, mbona kesho nzuri naitaka, mbona hatima nzuri naitaka, lakini umekwamishwa na maneno. Umekwamishwa na maneno. Nifanyaje? Jitie nguvu.
Nisikilizeni kwa makini, wanaotiwa moyo hawawezi kuwa na kesho kubwa. Yaani wakitiwa moyo kwenye kanisa hili, wanataka kutiwa moyo kwenye kanisa jingine, na hawataweza kuwa na kesho nzuri za baraka. Hakuna shida, endelea tu. Mungu ni mwaminifu Bwana, endelea, usikate tamaa dada fulani. Let me tell you, wale watu waga wafike kwenye kesho nzuri ya baraka, kwa sababu kuna wakati kwenye maisha hata na wale wanaokutia moyo watakugeukia. Haya mambo ninayosema ni ya muhimu sana. Kuna wakati lazima ujitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Hakuna mtu wa kutia moyo tena. Kuna wakati mwingine mpaka na uongozi wa kwako unaenda kinyume na wewe. Unafanya nini sasa? Unafanya nini? Lakini unaamini ya kwamba yuko Mungu. Unaamini yuko Mungu. Pamoja na yale mambo yanayoendelea, unaamini yuko nani? Maanake unaweza kufanya maamuzi ya kujitia nguvu katika nani? Bwana Mungu wako. Hata kama vyote unaona kama vile vinafeli. Haya. Okay. Nenda mstari wa 10. Nasema lakini Daudi akakaza kufuata. Akakaza kufuata. Yeye na watu 400, kwa maana watu 200 na kuombea usio miongoni mwa 200. Watu 200 pumzi zilikata bwana. Wakabaki pale wanataka kufa. Lakini nisema Daudi akakaza kufuata. Lazima ukaze kufuata kesho yako kwa jina la Yesu. Akakaza kufuata. Ndio watu wenye hiyo mentality waga wanawini ya maisha, wanakaza kufuata. Mbona losses zimekuwa nyingi, nakaza kufuata. Mbona ni kama nashindwa, nakaza kufuata kwa sababu naiona kesho. Am I communicating? Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12. Unafanya maamuzi. Mchungaji, nikikubali, nikikumbuka najisikia kulia. Wewe unaweza kufikiri ni sifa, ni mambo ya kike, ila nakwambia yatakuzuia sana. Mbona? Kwamba nikikumbuka. Wewe unafikiri watu wangapi utakuwa unafanya hivi? Kwa sababu watu wenyewe wako busy na matatizo yao. Mpaka lini wataanza kuwafanyia? Watakuchoka. Kesho na kesho kutwa unampigia simu yule mtu ambaye akusaidiaga, anakuambia hivi, na wewe kulialia tu unaumizwa mara mbili. Hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko hali yako ya kwanza. Bora ungejitia nguvu mwenyewe. Na shirika yangu, usipende hizo pampering. Tuna kupampa pampa. Usipende. Oh. Haya bwana. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele uliotiwa. Inakuonyesha Biblia unaweza kunyang'anywa na huo uzima wa milele. Shika, piga vita vizuri, piga vile vita vizuri vya imani. Alafu inakwambia shika, shika, shika. Usishikiwe na mtu. Utashangaa amekwambia nilikiacha pale nilichoka. Usiache mtu mwingine akakushikia. Shika uzima wa milele ulioitiwa. Ramashanda raba. Ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Walifikiri ya kwamba umeishia hapo, naambia hivi naendelea kwa jina la Yesu. Kumbe bado yupo, naendelea. Naendelea. Ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Alipokuwa na jinsi kumiminwa kwa maneno yalifuata. Nimevipiga vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza. Ukisema najisikia kufika mwisho, maana yake unafanyaje? Unamiminwa. Yeah, haya mambo ni ajabu sana. Yaani roho yako ni kama maji ambayo yako kwenye bilauri. Ukianza kusema nimefika mwisho, ni kama mtu ambaye anataka kumimina yaenda kwa chombo kingine. Unashangaa uko kwenye umilele. Mnaimba mbinguni. Unauliza wale malaika, nafanyaje hapa? Anakuambia ushamiminwa. Piga vita vile vizuri. Anayekwambia hapo ni mtu aliyepigwa bakora 5, amepigwa viboko 39 mara 5, viboko 195 kwa kuvuliwa nguo.
Mpaka kuna wakati akamwambia mwanaye Timotheo, Timotheo, usionee haya ushuhuda wa Kristo, wala usinionee haya mimi mtumishi wake. Kwa sababu anakumbuka Timotheo alikuwa anamwona anavyochapa fimbo. Baba amevuliwa nguo anachapa fimbo, alafu baadaye unavaa kwa maumivu makali. Usinionee haya Timotheo. This is the gospel of Jesus. Usinionee haya wala usionee haya ushuhuda wa Kristo, pamoja na mazingira yote haya. Na nampenda sana Paulo kwa sababu Paulo ni mtu mmoja hivi mtata sana. Marko aliwahi kutembea naye kwenye huduma, akawa mayai mayai, akaona wanachapwa mahali, wanachapwa fimbo, wanachapwa mahali, wanachapwa fimbo. Na Marko akachomoka, inasema kwa njia ya bahari, akapanda meli, huyo akarudi Yerusalemu. Sasa siku moja wanafanya mgawanyo na Barnaba. Paulo akaambia simtaki Marko. Palikuwa na mashindano makubwa, waligombana, simtaki Marko, sitaki mayai hapa. Ni kweli yule jamaa alikuwa anahitaji mayai kwa sababu injili isingefika mahali ilipaswa kufika. Piga vita vizuri vya imani. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. My Jesus. Biblia yetu iko very clear. Haijaacha kitu. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya nabii yaliyotangulia juu yako. Ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Baada ya unabii piga vita vizuri. Nyie watu wa Mungu, unashangaa hapa nakwambia hivi, miezi mitatu ijayo kuna jambo hili na hili litakutokea. Baada ya hapo shetani anamwingilia Martha aliyoko kanisani. Akishamwingilia Martha aliyoko kanisani, Martha ni kama anakuwa adui yako. Martha ni kama anaanza kusema. Martha ni kama mnaanza kugombana. Toka ameanza kugombana, usijua kwamba Martha alikuwa ametumiwa na adui kukuzuia ulishike hilo jambo. Kumbe kwa vita, kwa unabii uliotolewa juu yako ulipaswa kufanyaje? Kuvipiga vita vizuri. Yaani maana kama kusamehe niko tayari kusamehe. Kama kuachilia niko tayari kuachilia. Vipige vita vizuri. Vipige vita vizuri. Shandara makosa rabasa. Listen to me very careful. Watu wengi wamekamishwa. Kuna mtu mmoja alikuwa ananisikiliza TikTok. Akaniambia hivi, nilisema kanisani nikaacha wokovu miaka 4. Nimetoka kanisani sasa hivi sijawahi kurudi kanisani miaka 4, niko mtaani kwa sababu nilisemwa. Yaani baada ya kusikia video yangu nilikuwa nimefundisha short clip kwamba usikwazwe na mambo ya kanisani. Yapo kwa ajili ya kutengeneza. Yaani msikilize, nilikuwa nasoma kitabu cha John Byler. Anasema hivi, washirika wenzako ni jeshi la Mungu. Jeshi lenye chuki ndani yake, lenye ubaya ndani yake, lenye maneno ndani yake, ni jeshi la Bwana amelitengeneza, liko hivyo hivyo. Naona kuna watu kanisani ambao mtawaombea, mtaruka juu, mtashuka chini. Wako hivyo hivyo. Ni jeshi la Bwana. Ni jeshi Bwana ameliandaa hivyo hivyo kutest kiburi chako, kutest hali yako kutokusamehe, kutest ubaya ukija ndani yako vipi, unakuweka kwenye mazingira gani? Ni jeshi la Bwana. Yeah. Kwa sababu tukiwa wote tuko hivyo wote malaika. Wewe unafikiri kuna watu hapo wanaweza kukaa vizuri kwenye wokovu? Tutakuwa na watu fake. Acha majeshi majeshi. Huko kanisani pana kila aina ya watu. Alafu akisha kusema vibaya anarudi mbele za baba yake anasema, baba nisamehe, nilipitiwa tu baba yangu. Anamalizana na Mungu wake, maisha yanaendelea. Na Mungu wako sasa alivyo baba yako anamsamehe hapo hapo, maisha yanaendelea. Wewe ulikuwa unaona nabii. Mwenzako akakupiga peps moja tu kwa. Sasa hivi natembelea huko ICU kwenye ulimwengu wa roho. Hawezi kuniambia hivi. Kumbe alikuambia hivyo ili akupeleke level nyingine, ila hawezi kuniambia hivi. Na mimi anijui, na mimi ni mbabe. Mungu hakutaka huyo mtu aje. Alitaka tu katika unyenyekevu wa Kristo ukubali kuachilia. Ilikuwa ni vita tu vya imani. Yaani ilikuwa tu niliufikile jambo la baraka ambalo lilitolewa nabii. Lakini kwa nini hujalifikia? Ni kwa sababu gani? Ulifaint njiani. Azimia siku ya taabu nguvu zake ni chache.
Nyie watu wa Mungu, nyie ukitaka kanisa lote liwe katika namna ambavyo unaifikiria wewe, kazi ya Mungu haiwezi kwenda vizuri. Liko hivyo kwa namna hiyo hiyo kabisa, ili likae vizuri, ili liende vizuri. Mungu ana majeshi kanisani ya kutest kiburi chako kimefikia wapi. Kwa sababu mpaka kibaki 0.099 bado Mungu ana mtu wa kutusi mpaka kibaki 0.00000. Hakuna kiburi tena mpaka kiishie kabisa jumla. Lakini kama bado kipo, kuna majeshi humu mwako nje, humu humu kuweka sawa. Niulize mimi, mpaka ifike level kuishi ni nani? Yaani hivi hivi utanifanya, na sisi hatuwezi, kwa sababu na sisi tumekufa katika Kristo, hatuwezi kufanya chochote. Mtanifanya nini? Hizi story unasikiaga mtu anasema hivi, ngoja nivue Ukristo nikuonyesha kwamba na mimi nilikuwa naweza kupigana na watu. Unaovua anasemaje? Woohoo! Anaudaka Ukristo wako, anamwambia pepo moja, rusha chuma. Nashangaa kuna watu walikuwa wanagombana bila sababu kule, umekufa hapo, si umeutoa Ukristo kidogo. Am I communicating? Fight the good fight of faith. Naambia maana kwa sababu lazima atawasaidia. Mtumishi wa Mungu mmoja katika ukuu wake na utukufu wake miaka ya nyuma, Mungu alimtumia kufufua wafu. Yaani alikuwa anaongea tu na maiti nafufuka. Siku moja akiwa kwenye huduma akapigwa simu akaambiwa mke wako piu amekata. Na hii ni siku ya tatu. Tumefanya kila namna, ameshindwa kuamka. Amekufa. Akaendelea na huduma kama siku zingine nne mbele. Hana shida kwa sababu anajua nikifika tu namuita nafuka, maisha mengine yanaendelea. Alipokuja akaita isaa la kwanza, la pili sio kawaida yake, la tatu kimya, la nne kimya. Kumbe Mungu alishamuona. Alishamuona jamaa na changamoto fulani. Basi akasema hivi, Mungu usipomfufua mke wangu naenda kunywa pombe leo. So that is terrible. That's terrible. Yaani maana yake unajaribu kuona kitu gani? Alishamchukulia Mungu kama pia. Alishamchukulia Mungu kama level moja na yeye. Si unaona anavyomwambia? Yaani hizo haya ni maneno ya kufuru, usipo. Maana yake tayari tumeshafanana mimi na wewe. Usipo ni kama Musa. Musa alimwambia Mungu, utatoa wapi nyama ya kuwalisha watu wao? Unazungumza na nani? Na mdogo wako na kakako. Huyo ni Mungu. Huyo sio pia kwako. Yaani usianze kufika level kaanza kuwaza ukafikiria kwamba uko sawa na Mungu kwa sababu ya mambo unayofanya. Bas akaenda, alivyoenda bar ile anaingia anataka kuanza kunywa pombe, walevi walikuwa wanapigana. Kipande cha chupa kikamfuata kabla hajapeleka, kamgonga akafa hapo hapo. Hiyo story leo kunisikitisha sana. Akaishia hapo. Lakini alipaswa tu kusema ya kwamba mimi nimeishia hapa, ninaye Mungu ambaye namtegemea, basi it is well. Tafanyaje sasa? Tafanyaje sasa? Tena mkini angesarenda hivyo Mungu angemfufua. Cheki, lakini akakwama pale akufikia kwenye mwisho wa utukufu akafa. Swali ni je, ameenda wapi? Hatujui. Kwa sababu mpaka aende kule bar alishaongea maneno ya kufuru. These things are very important. Haya, lengo la hivi vita, lengo la vita, kuna malengo kama matatu ya hivi vita. Kuna malengo kama matatu ya hivi vita. Malengo kama matatu ya hivi vita. Nizungumzie tu malengo haya leo, alafu tupate muda wa kuomba na kumshukuru Mungu, tuendelee kesho. Lengo la hivi vita, nataka uvijue kwa kina. Yaani ujue mambo kwa kina. Sitaki kama ni mshirika wangu ujue vitu nusu nusu. Moja, lengo la kwanza ni usianze au usiweze kuliishi kusudi la kuwepo kwako. Usianze au usiweze kuliishi kusudi la kuwepo kwako. Yaani kama ikiwezekana usiweze. Na kama ikiwezekana usianze maisha yako yote. Yaani usianze. Kila ukiwaza kuanza unashindwa. Usianze au usiweze kuliishi kusudi la uwepo wako. Nimesemaje watu wazuri wa Mungu? Bwana msome vizuri. Mmechoka? Kwa sauti kubwa.
Au usiweze kuliishi kusudi la kuwepo kwako. Nisikilize, David asubuhi kabisa bado hajashika ufalme, vita vinainuka. Unajua lengo lilikuwa ni nini? Usianze au usiweze kuliishi kusudi la uwepo wako. Yaani maana yake vile vita vilivyoinuka kutoka kwa Sauli vilikuwa vinajaribu kumwambia David kitu gani? Achana na hii kitu, mwachie tu ufalme. Kwa sababu kweli ni kwamba hata wakati ule Daudi amepata fursa ya kumuua Sauli. Daudi angemuua Sauli angeharibu kila kitu. Alikuwepo kwenye mazingira ambayo adui alikuwa anacheza naye kwa timing za hatari sana. Angefuata ushauri wa kina Abishai, angemua Sauli. Na kama angemua Sauli, angekuwa mfalme, lakini naye angeuawa. Asingetimiza mapenzi yote ya Mungu. Kwa kuna wakati mwingine vita vinainuka kukuogopesha usianze. Kwa wale ambao mnasoma Biblia vizuri, Daudi alifika level akasemaje, nilikosea kuwaokoa watu wangu. Ilikuwa ni makosa mimi kumuua Goliath. Maana toka nimemuua ndo mambo yameanza kuinuka. Toka wale wanawake wameniimbia. Daudi ameua 1000. Yaani Sauli ameua 1000, lakini Daudi ameua 10,000. Toka ule wimbo nimeimbiwa, maisha yangu yamekuwa kwenye uovu. Natafuta kuuawa. Ni kama nchi nzima imenigeukia, lakini mimi ndo niliowaokoa. Lakini msikize kwa makini. Msikize kwa makini. Pamoja na huo wimbo kwamba Daudi ameua 10,000 na Sauli ameua 1000, lakini Daudi hakuacha kujiambia moyoni mwake ya kwamba huyu ni mtu pia ambaye ameongoza nchi kwa miaka 40. Huwezi kuongoza nchi kwa miaka 40 isipokuwa na upako wa Roho Mtakatifu. Kabla haijawa 10,000, lazima 1000 iwepo kwanza, si ni sawa? Kwa yamkini hata ile 1000 ni foundational. Hata kama Sauli ameua 1000, yamkini hiyo 1000 ni msingi wa kwako. Yamkini ile 1000 ndio mtaji wa kwako. Kwa sababu kutokea kwenye 1000 ndio utapata 10,000. Aliwaza akasema, mtu huyu aliyeongoza nchi miaka 40 ametuokoa na mikono ya Filisti miaka 40. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa ni mnufaikaji wa utawala wake ndani ya miaka hii 40. Leo nimnyoshe mkono nimuue, hata kama upako umemwacha, siwezi kunyosha mkono kinyume naye. Wise man. Wise man. Akaambia sasa haiwezekani. Na angalieni wakfu wa Daudi, na hata wakati ule alipokata lile vazi kipande, moyo wake ukafanyaje? Ukamchoma, kwa sababu ni masihi wa Bwana. Hiyo vita itatokea siku moja. Kuna vita kama hizo zitatokea. Lengo ni kukuzuia hata usianze. Kwa mfano, mtu ataibua jambo alafu litakupelekea kupambana mpaka na mafuta. Kwa mfano, kuna wengine ambao wanaweza kupambana mpaka na mchungaji wao. Na yeye anasema, ajui yule. Kwanza yuko na hivi yule. It's very dangerous. Very dangerous. Mwenzako pamoja na kwamba alijua mafuta yameondoka, lakini bado alisemaje, siwezi. Mtu ambaye ametokoa miaka 40, siwezi kunyosha mkono wangu kinyume na yeye. Think about that. Na wala hakuwashangilia waliomuua. Hakuwashangilia waliomuua. Hao ni watu wenye wakfu ndani yao. Shetani atakuja kukufanyia matisho ya maana sana kuanzia kwenye mwanzo. Sio kafikiri ni jambo dogo hili. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Jaribu kufikiria Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Tunamwona shetani huyo asubuhi na mapema anamwinda mtoto Yesu. Mungu anamwambia Yusufu, mchukue mwanao mpeleke Misri kwa sababu Herode anatafuta uhai wa mtoto. Uhai wa mtoto hajaanza, yani ikiwezekana usianze au usiweze. Kwa Daudi ilikuwa ikiwezekana usiweze. Ni kweli ni kama vile alishaanza kwa sababu ameshaiokoa nchi kinyume na mikono ya Goliath, lakini ikiwezekana usiweze kuendelea kufika kwenye mwisho wa utukufu. Unaona sasa? Lakini kwa Yesu ni kama ikiwezekana asianze. Kuna watu ambao shetani amefanikiwa kuwafanyia hivyo, yani hawajaanza. Kuna wengine wameshaenda kaburini hawajaanza. Hilo jambo liwe mbali na wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu hawajaanza na wamekufa huko makaburini. Makaburi yanalia kwa sababu hazina zote za thamani zilizoko ndani ya wale watu zimebaki pale makaburini. Yes. Kuna watu ambao hawajaanza. Angalia, mtu anaenda kufundisha semina na maono makubwa, lakini pyu, shanga mtu anauawa njiani. Maana hajaanza yule mtu. Sio kafikiri ni mambo ambayo tunazungumzia nadharia, hajaanza. Ikiwezekana usiweze. Shetani anataka ikiwezekana usiweze kulifanya hilo jambo. Na kama ikiwezekana zaidi usianze na kuanza, atakubania hapo maisha yako yote. Kuna watu ambao wamefikisha miaka 50, 60, hawajaanza bado kuliishi kusudi la kuwepo kwao.
Kwa hiyo vita lengo lake ni kiwezekano usianze au usiweze. Am I communicating? Na grupu kubwa la watu liko humu ndani, kubwa la watu liko humu ndani, atafight ulichokibeba. Angalia Kutoka sura ya 2, utakutana na story ya mtoto Musa. Yaani anazaliwa mwokozi wa wana wa Israeli. Ile anazaliwa tu, mtu mmoja akapata wazo la uovu sana. Sana waga na sense vitu mapema sana. Waga na sense nyota za watu mapema sana. Ndio maana kwa wale wazazi waangalie watoto wako vizuri. Yaka tu ni kama vile adui anakapumzikia. Uwe nacho Bennett. Wewe anza tu masuala ya medication. Mara umekapeleka huku unakapoteza, katafuta na adui. Oh, nye mkiona mimi navowatreat watoto wangu itakusaidia labda. Yaani watoto wangu nawafahamu vizuri. Wakati Faith anazaliwa, la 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 la, palikuwa na vitu vingi vingi kidogo, lakini nilikuwa nafanya mazoezi ya kuomba naye kwa muda mrefu, walisali moja na point. Jambo dogo, lakini nitakaa naye muda mrefu kuomba naye kwa sababu najua hivi vitu. Kuna wakati mwingine shetani anakuwa anaona nyota ya mtoto anasema na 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 na, hii kitu ni kubwa sana, hii kitu itakuja kunibamiza hii. Hii kitu itakuja kunisumbua sana hii. Mapema sana anza kumfrustrate mtoto. Mapema sana, mapema sana. Wengine wanaanza kupata shida kwenye ujauzito wake. Mtu ameshajifungua watoto watatu, lakini mtoto wa nne anamtesa. Mara operation, shida ni nini? Ushajifungua watoto watatu, shida ni nini? Na uzoefu nao. Unapata shida gani ya kujifungua? Eh? Kumbe asijue kwamba pana nyota jamaa ameshaiona. Ikiwezekana bwana mdogo asianze, tumuulie tumboni. Mm? Oh, kisha ajua kisha shika ujauzito tu. Kila siku itakuwa ni mantarabasai, elescovila marila katarabasai. Kwa sababu unapaswa kujua kwamba shetani anamtazama mtoto kwa jicho la tofauti. Herode anataka uhai wa mtoto. Ikiwezekana asianze, aishie hapo hapo tumboni, atoke kama damu, tumpoteze. Oh. La, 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 la. Jaribu kufikiria wazazi ambao walitumia dawa kuondoa mimba kwa sababu walikuwa hawataki mtoto, na bwana mdogo akakaa. Akakaa tu. Wakaenda round 1, round 2, bwana mdogo yupo. Nyinyi mnapaswa kujua nini maana ya kusudi la Mungu. Kuna mama mmoja ni mtumishi wa Mungu mzuri sana. Mtumishi wa Mungu mzuri sana. Kule kwetu, yule mama ali nafanya kwa ile njia ya kukata mirija ya uzazi sijui kuna ya kukata kabisa. Kwa haiwezekani ukapata mtoto. Haiwezekani ukapata mtoto. Wakiwa wameikata hivyo, wakashangaa ni mjamzito. Wakakimbia hospitalini kucheck hivi, wakuta imekatika. Yaani wala mjamzito. Mjamzito, bwana mdogo amesema haiwezekani. Lazima nije. Bwana mdogo na Mungu amesema haiwezekani, tunakuja, tutaruka tu hiyo mirija. Kusudi ni kitu kingine bwana. Shetani waga anaona mbali sana. Ni sisi tu tunafanyaga binadamu, ila anaonaga mbali sana. Ndio maana pia wengine utakuta umeokoka unahangaika kwa eneo la kuoa kwa sababu kuna watoto wanahusiana kabisa. Yai na jamaa yanahusiana kwenye ulimwengu wa roho. Mfupa kwa mfupa mwenzake. Unaona unahangaika sana. Ukichukua mfupa huu ni wa mbwa, ukichukua mfupa huu ni wa ng'ombe. Samahani lakini. Kiangalia vya viendani. Kiambia bwana ni kabisa ni uncle. Ni mfupa unaitwa uncle. Kuna mfupa unatoka uncle. Bwana ni wenyewe kabisa, lakini ukiangalia ni wa mbwa, kipapatio cha mbwa. Kashangaa vitu vinaharibika. Ni kwa sababu gani? Kule madogo anasemaje? Ah, sio mwenyewe. Sio mwenyewe, sio mwenyewe. Watu wanakataa kule. Nashangaa mtumishi wa Mungu amevunja mahusiano 9. Kwa sababu watu wanasema sio mwenyewe. Sio mama yetu. Sio mama yetu. Wewe sio kafikiri Mungu ni patapotea. Anajua huyo mtu anapaswa kuzaliwa na nani na nani. Mungu sio mjinga. Anajua baba wa mtoto na anamfahamu mama wa mtoto. Oh. Haya, na ule sema kwa mimi kwanza na ndoa ni sawa kwa sababu ulizaliwa kwenye kawaida za mizimu. Ila Mungu alikurehemu katika kawaida hiyo. Mashango unazaa vitu vina akili hivyo hivyo tu. Mungu anaga patapotea. Kuna watu mahali hapa unaona kama vile ulikosea, lakini cheki.
Ni kama vile watoto unaona check kuna ile smartness, unagundua watoto. Hey, kuna namna Mungu akufanya mahesabu mabaya. Yeah. Mungu ni Mungu wa tofauti sana jamani. Napaswa kumjua kwa level hiyo. Hata katika hali ya makosa yako alikufuata huko kwa akasemaje, no, no, no way. Kuna kitu kizuri kwa habari ya huyu mtu. Mbili, usiendelee katika yale aliyokuitia Mungu kuyafanya. Usiendelee katika yale aliyokuitia Mungu kuyafanya. Usiendelee, ikiwezekana usiendelee katika yale aliyokuitia Mungu kuyafanya. Kama inawezekana usiendelee kwenye yale aliyokuitia Mungu kuyafanya. Usiendelee katika yale aliyokuitia Mungu kuyafanya. Kwa hiyo vita ndo lengo lake. Usiendelee, yani uishie njiani. Uishie njiani. Uishie njiani. Ikiwezekana uishie njiani. Usiendelee katika yale ambayo Mungu alikuitia kuyafanya. Na watu wengi sasa wako kwenye kundi hili pia wameishia njiani. Watu wengi wameishia njiani. Yeah. Marafiki zangu wameshaacha, wengine waliacha huduma kama mfanya biashara, akafeli kwenye biashara, akarudi tena kwenye huduma. Kuna watu wanaishia njiani. Kuna watu wanaishia njiani, I tell you. Au kuna watu wanatoka kwenye yale mambo ambayo Mungu aliwaitia kuyafanya. Unamkuta yuko kwenye jambo jingine kule. Kwa nini? Kwa sababu maslahi ya kupata. Oh, vita. Wao wanaona tu changamoto ya kiuchumi. Shetani anaona wewe kuquit. Kuliacha hilo jambo. Wao wanaona changamoto ya uchumi. Watu wameacha wito kwa sababu changamoto ya uchumi. Ni part of, yani ni sehemu ya wito. Jangwani ni sehemu ya wito. Nyikani ni sehemu ya wito, yani nyika ni sehemu ya wito. Ukikosa nyika maana kuna kitu nakikosa cha uzoefu. Very important. Very important. Watu walishia njiani. Nimeona wachungaji wengi baada ya mtu kupitisha kahila fulani akachukua shirika, huduma yake inafia pale pale. Ile vita kumbe ilikuwa imelenga kumfanya aishie njiani pale pale. Nguvu zinaisha, ari inaisha, shauku inaisha, kila kitu kinakufa. Yamkini Mungu alitaka kumuongezea maradufu ya kile kilichotokea, ila sasa akakitem vibaya. Ndio maana mimi na akili moja tu, mchungaji, all things work together for good. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kama bado nampenda Mungu na ukanifanyia hilo jambo, umeniongezea speed. Yeah, mimi na hiyo akili moja tu, waga sibadilishi. Yaani kama niko vizuri na Mungu, hujaniharibia, umenisaidia. Hujanizuia, umenisupport. Na utaona nikiendelea mbele. Kuna wengine tuko tayari kuongea kwenye matakwa ya adui zetu. Yaani adui mwacha anacheka. Wameniambia duniani hapa mnayo dhiki, ila jipeni moyo. Hapa duniani. Haya bwana. Kwa hiyo ni kukuzuia usiendelee. Ikiwezekana ufanyaje? Uishie njiani. Jaribu kufikiria mambo mengi ya matokeo ya utumishi wa Mungu. Mwalimu Mwakasege alipoenda na mwimbaji yule Sedekia, alafu akaenda kufia huko Israeli. Watu waliongea. Si kafara hiyo. Ngoja muone atakaporudi na upako. Yaani watu wanatangulia mbele yako kwenye utukufu wako. Alafu anakufanyia timing. Nya mjui mambo yaliyotupata. Hey. Watu wa Marunga sisi tumetoka mbali. Siku moja nilimchukua mtoto wa mama Skola nikakaa naye, akafa chumbani kwangu. Nya mjui. Akafa niko Mwanza na ambaye hivi ame chumbani kwa, yani nyumbani kwangu, sio chumbani kwangu, nyumbani kwangu kwenye chumba cha mabinti. Piu. Niko Mwanza naambiwa piu. Binti ameondoka. Wewe watu wa Mungu. Wewe. Hey. Alafu unasikia wanatanguliaje, wanasemaje? Angalieni kanisa litakavyokuwa. Of course lazima lifanyaje? Lazima likue, ila wanatangulia mbele kwa hila. Unaweza kuachia watu eneo lako la wito hivi hivi. Vitu vilivyotokea kwenye maisha yetu wakati mwingine. Yes. Unarudi nyumbani unajiuliza, ni mimi ni mwingine? Ni Mungu hivi Mungu aliniita au mwenyewe kunifanya sababisha matatizo kwenye maisha ya watu? Eh? Hivyo unatikiswa kidogo. Tikiswa kidogo, Mungu anataka upate uhakika. Kucheke na kuacha unatikiswa na situation, tikiswa na mazingira. Hey, hey. Hamu ilikuwa hakuna. Nilitamani hiyo hali nikute nikiwa niko Marekani. Lakini shida kubwa zaidi, lazima uje kuendesha ibada na wewe. Ai!
Nikapiga mahesabu ya kukimbia nikakosa. Niliwaza, nikasema kwamba nifanyaje? Niwaambie semina imewaka moto, nifanyaje? Ninakwepaje hiki kitu? Nawaza narudije? Naonekanaje man of God? Ameombea mtu ameshindwa kupona. Unaonekanaje man of God? Alafu nasema mbele za watu naambiaje? Mwe na matumaini. Nawaza how? Itakuwaje kwaje? Taongeaje mbele za watu? Lakini Mungu acha situation kama hizo kuimarisha moyo wako, kukufanya imara. Lengo ni kuzuia usiendelee mbele, ukwame mahali. Kanisa walisema kwamba ni kanisa la majambazi, na kweli madogo walikuwa wanaiba. Hawa wanangu na wale hapa kanisani. Kanisa liongezeke kwa sababu watu wasema ni la majambazi. Pastor Alphonse huyu alikuwa anaomba siku moja, yuko robobo rabababa, ameacha simu kwenye viti, kwa mfano kama vile ameacha kwa juu, wakamcheki, wakamfanyia timing, wakachukua kwenda kuiuza. Pastor Alphonse anamaliza maombi hivi, watu wamesharudi na hela, wameshaibadilisha simu kuja kwenye hela. Sio hawa, lakini kuna wengine walikuwa ni watata sana, wameshaondoka. Pastor Alphonse, ile simu ilikuwa ni ya muujiza. Ndio ikaenda hivyo. Nikija ibadani hivyo anarudi nyumbani na miti mirefu. Wanavuta suruali afu wanazicheki zina hela au hazina. Kuna mmoja aliiba kinanda cha kwanza kanisa hili kununua. Kinanda cha kwanza tulikinunua, cha kwanza kipya tulikinunua, akakiiba. Tulikuwa tunamlea na mtaji nilimpa. Unajua imekuwaje kile kinanda? Kwa sababu ya upya wake na tulikuwa wachache, tunakichukulia kwa heshima sana, kilikuwa kinakaa nyumbani, akae kanisani. Basi akasema baba amenituma, amesema mnipe kinanda. Akamwambia bwana, hatujai kuona baba anapigwa kinanda asubuhi kwenye maombi, hatujawahi kusikia. Ndo leo mmesikia, ndo leo amesema. Yaani yule jamaa alikuwa ni mashine. Akaondoka na boksi, sio kinanda. Akaja kupanda bodaboda hapa wakati sisi tuko robo bobo bobo hapa hapa, akapanda bodaboda. Alifukuzwa Phantom, polisi fanya kila namna mpaka kaingia Mwanza, kauza kinanda. Mmoja katika wale tuliokuwa tunawalea akanifanyia timing, akasema baba yupo, yuko ibadani. Yeye akaenda kukunja nondo vile, akachukua kompyuta mbili. Moja ilikuwa ni ya binti moja alikuwa anasoma UDOM, mpya, Monica mpya, akaichukua. Akachukua na kompyuta yangu. Alafu akachukua na hela zote za sadaka zilikuwa kwenye kabati. Piu. Kurudi hivi chumbani baada ya kutoka ibadani. Baada ya kutoka ibadani nimemtumikia Mungu. Nikarudi nyumbani nikakuta nguo zote ziko chini, zote. Nikasema nilivyoona tu nguo ziko chini zote, nikajua kompyuta zote zimefanyaje. Ilinichukua miezi kukumbuka kwamba kompyuta imechukuliwa kwa sababu ilikuwa na memory za miaka 6 zilizopita. Miaka 6 ilikuwa imejaa memory ya miaka 6. Nikapoteza kila kitu. Nikabakisha external. External hii external disk. Ndio ilikuwa ina historia za kwanza zile, za kwanza za kwanza. Hao watu walikuwa nawalea hapa kanisani. Wakanitime, wakaenda kuichukua na yenyewe ndio ina memory za mwisho kabisa, wakaichukua waenda kuiuza. Nafikiri waliuza shilingi 20,000. External inauzwa 250,000. Lengo ni nini? Ni uishie useme Bwana hajaniita kama ameniita Katoro. Tatu, tunamalizia hapo leo. Usifike kwenye mwisho wa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Hii ndio lengo la vita. Mapepo yanaweza kuingilia watu wa karibu na wewe. Lengo ni usifikie kwenye mwisho wa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Usifike kwenye mwisho wa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Ndio lengo la vita. Usifike kwenye mwisho wa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Usifike kwenye mwisho wa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Usifike kwenye mwisho wa utukufu uliokusudiwa na Mungu. Kuna ile sasa kuzuiliwa usifike kwenye mwisho wa utukufu. Uishie njiani, usifikie kile kikomo, ile level ya mwisho, that maximum point ambayo tunaiona kwenye Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Nimepiga vita vizuri vya imani, maana nimemaliza imani nimelinda. Usifikie. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.